Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaongea wanasikizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can we have some order in the house of God? Please. Let us have some order in the house of God. Amen. Amen. Bwana asifiwe. So naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Amen. Now, ikiwa kuna kiti ambayo iko mbele yako, songa mbele tafadhali. If there is a seat that is in front of you, kindly make use of it. Let us save our ushers time. Amen. Na wale ambao wako nje na wanasikiza sauti yangu, tafadhali tupate kuingia na tusaidiwe na hawa watoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kama kuna kitu ambayo iko mbele yako, songa mbele. Ndio wale ambao watakuja baadaye wapate kuketi huko. Amen. Praise the Lord. Now nikaribishie neighbor wako. Look at your neighbor. Look at your neighbor. Welcome them in the presence of God. Hallelujah. With a joy and smile. The Bible says that enter his gates with thanksgiving in your hearts. Amen. Where the Spirit of the Lord is, there is joy. So, ukisalimia mwenzako, have joy in your heart. Welcome them with joy in your heart. Amen. Praise the Lord. Kuna watu hawajasalimiana, salimia mwenzako, mkaribishe. Mjulie hali. It's only in church where people do not. Amen. Watu wajuliane hali kidogo. Hallelujah. Amen. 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 So I want us to enter in worship session. And as we worship, I want you to reflect on how the Lord has been good to you. I want you to look back at this week, how the Lord has been good to you. Many, many, ni wengi walipanda tuk-tuk na hawakuzishuka. Ni wengi walipanda gari na hawakuzishuka. Praise the name of Jesus. It's many of us that many, many saw the hospital door while entering na hawakuzitoka. Wewe ulienda hospitali na ukatoka. Ulipanda gari na ukashuka. Praise the name of Jesus. You know, we don't have to be blackmailed for us to worship. Bwana Yesu asifiwe. But when we understand why we are here, when we understand that it is not that we are so good, it is not that we are so perfect, we will worship.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So I want you to develop a heart of worship right now. In this atmosphere, develop a heart of worship. And just thank the Lord for all He has done for you. Hallelujah. Many started the businesses na bado hazijaendelea kama venye yako inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. A lot of us, we are in situations that we cannot even speak to men. We are in situations that we cannot speak even to our families. But there is one who listens to our hearts. There is one who listens to the unspoken words that we have in our hearts. And his name is Jesus. And we are gathered here because of him. So go before the presence of Jesus and worship him this morning, because he is Jehovah and he is Elohim. Develop a heart of worship. Just pray, just pray, just pray. Begin saying something. Begin saying something. Father, we worship you. Lord, we worship you this morning, O God. We worship you this morning, Elohim. Father, we worship you this morning. Develop a heart of worship. Just develop a heart of worship. A heart of thanksgiving. A heart of surrendering everything else to the Lord. A heart of saying, Father, I know I have made it to today, but I don't know how. But I understand that it is you that has made me to see this day. I understand that it is you that has kept me. The Bible says that if it were not for God, our enemies would have consumed us. Oh, the Bible says in the book of Romans, for the spirit that you have received is not of fear. Oh, my Jesus. Now this is the confidence that we have in Christ, that whatever we pray, He shall give. Whatever we ask for, He shall give us. Oh, approach the throne of God with confidence. Approach the throne of God with confidence. The 24 elders bow before Him, saying that glory, glory to your name, Jesus. Glory, glory to your name. You are a person that has been kept by Jesus. Can you approach the throne of God with mercy, with humbleness, with understanding that it is Him that He has kept you until today? It is not the power of any man. It is not the power of any man. It is the mercies of the Lord at work. It is the mercies of the Lord at work. There is nothing else that can explain. There is nothing else that can explain why you are here today. It is only the mercies of God that has kept you until today. It is calling for you to have thanksgiving in your heart. Whenever the Bible says that enter his gates with thanksgiving in your heart, it is because many things would have happened to you. Many things would have happened to you. But Jesus, Jesus, Jesus has kept you until today, has kept you until this morning, that you may give glory to Him, that you may become a testimony, that you may become a testimony to the unbelievers, to people who do not know what it means to be in salvation. Can you immerse yourself in the presence of Jesus? Can you immerse yourself in the presence of the Lord?
Because there is nothing else. There is nothing else that matters. And David said, it is vanity of vanity. It is vanity of vanity. It is vanity of vanity. Whatever you are holding so dearly, whatever you are holding so dearly, it is vanity of vanity. Only Jesus that is eternal. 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 Only Jesus that we fix our eyes upon him. Can you fix your eyes upon Jesus this morning? Fix your eyes upon Jesus this morning.
Even having a good health in our bodies, oh, because of you, O Lord. I worship you this morning, O dear Lord. I thank you, Jehovah Nissi, for everything, oh Father.
Some of us, we are close to death, but Jesus saved us. Jesus saved us. And he said, my son, my daughter, I am here for you. I cannot let you end this way. Whatever you have supposed to do this morning is thank the Lord for all the battles that he has fought for you. All the silent battles that he has fought for you. Battles that you did not see. Some of them you did not see, but he still fought for you.
We were surrounded by many people, dear Heavenly Father. Lakini yote tumeepuka kwa ajili ya nguvu zako. Yote tumeepuka kwa ajili ya upendo wako. Yote tumeepuka kwa ajili ya wema wako.
Ametenda maajabu katika maisha yetu.
Tunajijua sana, sio
Ni sisi tukamwabudu mbele zake. Tuende na sifa mbele zake na kuabudu mbele zake, tukisema ni asante Bwana kwa sababu umetenda maajabu kwetu. Umetenda maajabu kwetu. Hatuwezi kueleza Bwana.
We worship you this morning, Holy King.
Oh, umetenda maajabu na siwezi kueleza, na siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, siwezi kueleza. Ametenda maajabu. What it is that the Lord has done for you. What is it that the Lord has done for you? Before we sing, what is it that the Lord has done for you? I want you to lock it in your heart. I want you to clock it in your mind, in your heart, in your soul, in your spirit. Before we sing this song, I want you to clock it in your heart. Oh, he has done a lot of things. Ametenda maajabu, siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, Tena maajabu. Niwekete magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, yeah, ndingĩhota gũtarĩria. Yema, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Yeah, nĩwĩkĩte. Oh, ametenda maajabu na siwezi kueleza. Yeah, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Yeah, na, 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 na. Ametenda maajabu. Yeah, na, na, na. Come on, just thank the Lord for what he has done for you. Bwana, umetenda maajabu kwetu Yesu.
Wema wako, kwa neema yako.
Umetenda maajabu kwetu Bwana.
Asante kwa matendo Bwana.
Hatuwezi kueleza.
Unatenda
Hata tukijaribu kueleza Bwana, tunaishiwa na maneno Yesu.
yale unatenda ni kwa ajili ya wema wako.
Umetenda maajabu kwetu Bwana.
Yale unatenda hatuwezi tukaeleza
Mambo ambayo tulipofikiria hayatawezekana yamewezekana Bwana.
mwanadamu anaweza akatutendea.
Jambo ambalo tulifikiria Bwana tutaliweza Yesu.
Ndiposa asubuhi njema siku ya leo tunakutukuza.
Bwana umetuwezesha Mfalme.
Ndiposa asubuhi njema siku ya leo tunaliinua jina lako. Ndiposa asubuhi njema siku ya leo tunakutukuza, tunakuabudu kwa wema wako, kwa matendo yako, fadhili zako za dumu, mfalme wa ajabu.
Come on, child of God, go before the presence of Jesus and adore him. Go before the presence of Jesus and thank him for all he has done for you.
Neema yako idumu milele, mfalme wa ajabu. Matendo yako yashangaza dunia, mfalme.
Enenda mbele za Bwana ushukuru Bwana kwa mambo amekutendea. Ni wengi walitaka kufika mahali ambapo umefika lakini hawajaweza. Ni wengi walitamani afya ambayo uko nayo lakini hawana. Ni wengi walitamani furaha ambayo uko nayo lakini bado hawajapata furaha.
Thank you ni wema wako.
Ningetamani uende mbele za Bwana uambie Yesu asante.
Asante,
Asante kwa sababu ya furaha.
asante kwa rehema, asante kwa upendo wako,
Asante kwa sababu ya wokovu. Asante kwa sababu ya familia yangu Bwana. Asante kwa sababu ya afya ambayo umenipa Mfalme.
asante kwa familia, asante kwa
Sikustahili Bwana, umenipendelea Yesu. Sikustahili ni kunipendelea, umenipendelea Bwana.
asante kwa ushirika, mfalme wa ajabu.
Umenipendelea Yesu. Umenipendelea Bwana.
Asante kwa kutupenda vile unavyotupenda.
Umenipendelea Yesu.
Asante kwa upendo wako mkuu. Asante kwa matendo yako linashinda dunia, mfalme wa ajabu. Tunakushukuru asubuhi.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Sababu ya nguvu zetu Bwana, ni kwa sababu ya wema wako Yesu, ni kwa sababu ya wema wako Mfalme. Pokea sifa zote na shukrani Bwana. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Mwite Yesu, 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 naomba unisikie. Unapozuru wengine, naomba Bwana, tunakushukuru Yesu, wewe ni mwaminifu Bwana na hakuna kama wewe Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunaomba uwepo wako, tunaomba nguvu zako, usikie sauti yetu, usikie maombi yetu Bwana, utuongoze, utujalie neema yako Bwana, utujalie unyenyekevu, utupe Bwana moyo ambao unakupenda Yesu, kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu Bwana. Tunashukuru Bwana, tunasema ni asante wa Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen, amen. Tushangilie Bwana, tupigie Bwana makofi. We can do better than that. Can you shout for Jesus? Hallelujah. Praise the Lord. Look at your neighbor, tell him, my neighbor, we are going. Bwana Yesu asifiwe. Look at your neighbor one more time. Tell them, my neighbor, we are going to praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Are you ready to praise the Lord? Can I see by the show of hand, are you ready to praise the Lord? Can you shout for Jesus one more time? Shout for Jesus one more time. Wapi makofi, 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 makofi. Piga, piga, piga. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haya, piga makofi yetu, makofi yetu, makofi, makofi. Pi, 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 piga, piga. Ai. Inua Yesu, inua, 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 Wa furaha, ye. Ah, Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. Ah, yeah. Yelele, yelele. Listen, Bwana Yesu anafanya nini? Ah, Bwana Yesu anafanya nini? Ah, Bwana Yesu anafanya nini? Ah, tukiimba anafanya nini? Ah, Bwana Yesu anafanya nini? Ah, tukiimba anafanya nini? Ah, Bwana Yesu anafanya nini? Ah, tukiimba anafanya nini? Tumebadilishwa twafanana naye.
Tumebadilishwa twafanana,
Tumebadilishwa twafanana naye.
tumebadilishwa twafanana,
Tumebadilishwa twafanana naye. Wapi vitamba, vitamba, vitamba? Bwana Yesu anafanya nini?
anameremeta,
Tukiimba anafanya nini?
anameremeta,
Bwana Yesu anafanya nini?
anameremeta,
Tukiimba anafanya nini? Haya, twende.
anameremeta.
Chuchu. Anameremeta, anameremeta kwa maisha yetu. Ai. Chuchu. Ai, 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 nataka tuzunguke tu. Chuchu. Zunguka, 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 zunguka. Chu, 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 chu. Ai, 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 ai. Hey. Wapi shangwe na vigelegele? Oh, asante Yesu.
Asante Yesu,
Asante Yesu.
asante Yesu,
Asante sana Bwana Yesu.
asante Yesu,
Asante sana Bwana Yesu.
asante Yesu.
Anewe gagai.
Ewe dada,
Anewe gagai.
ewe dada,
Awega wega.
ewe dada,
Awega wega wega muno.
ewe dada.
Asenkai.
Ase, ase,
Asenkai.
ase, ase,
Asenkai.
ase, ase,
Asenkai.
ase,
Ero kamano.
elo kamano,
Ero kamano.
elo kamano,
Ero kamano Nyasaye.
elo kamano,
Ero kamano Nyasaye.
elo kamano,
One wega gai.
ewe dada,
Ane wega gai.
ewe dada,
Awega wega wega muno.
ewe dada,
Awega wega wega muno.
ewe dada.
Yes, so we must praise him.
Praising me Africa way.
Somebody shout for Jesus. Hallelujah. Can you shout for Jesus? Ah, we can do better than that. We can do better than that. Can we shout for Jesus? Yeah.
Are you ready? Nataka tuende Ukambani, si ndio? Haya, niona watu wakimchezea Bwana. Chukua mkono wako tuende kidogo. Nataka uinamishe kidogo chini. Wacha kuinua chini kidogo. Piga kidogo. Piga gita. Piga Bwana gita.
Oi.
Ninakutia ngai wako, ninakutia tata.
Ninakotenga wakwa, ninakote tata.
Ninakutia ngai wako, ninakutia tata.
Ninakotenga wakwa, ninakotie tata.
Nakutia musoma, ninakutia tata.
Ninakotenga wakwa, ninakotie tata.
Oh, tata, tata.
Tata,
Ruka tu kwa Yesu kidogo. Ruka tu. Ah, matai, matai, matai manene.
Ni wamatai Yesu, ni wamatai manene.
Ah, matai Yesu, matai manene.
Wamatai Yesu, ni wamatai manene.
Ruka tu kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Kwa Yesu cheza.
Keti tupigie praise and worship makofi. Tupigie praise and worship makofi. Hatujawapigia? Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu appreciate Mungu.